Mtoto wa kike ni rasilimali kubwa sana Tanzania. Mtoto wa kike lazima alindwe. Mtoto wa kike unamlinda? Wajua jinsi ya kumlinda? Unajua haki zake? Unamteteaje? Unafanyaje ili atimize ndoto zake? Naitwa Blandina Sembu, nitakuwa na dada Vanessa. Kiatu kilimbana mpaka sasa hivi anakuambia ni mtetezi wa haki za watoto wa kike. Dada Vanessa, karibu sana kwenye makala yetu ya kipindi chetu cha Jarida la Wanawake. Unazungumzia sana sana nilivyokusikia maswala ya mtoto wa kike.
Ni kweli.
Kipi kilikusibu? Kiatu kilikubana wapi? Mpaka sasa hivi unasema ninakuwa mkubwa, nakuwa mama, lakini lazima una ajenda ya mtoto wa kike. Tuambie.
Kwanza nichukue nafasi hii kwa kushukuru kwa kunipa nafasi hii. Nipo kwa ajili ya kuongelea kuhusu mtoto wa kike, haki zake, vipi tumlinde, mahitaji yao na labda kuielezea jamii ninajihusisha na vitu gani. Umeniuliza swali zuri. Kwa kuongelea kiatu kilinibana wapi mimi, labda niongelee kidogo kuhusu historia yangu kwa ufupi na labda safari yangu ya mtoto wa kike ilipoanzia. Ilianzia Jangwani. Nimesoma shule ya wasichana. Kwa hiyo nafikiri kwa miaka yote nilipokuwa Jangwani, muda ambao nimekaa na wasichana kwenye ile tunasema jumuiya, maana shule ni kama jumuiya. Unasoma na wasichana, kila siku unaonana na wasichana, stori zako unapiga na wasichana. Kwa hiyo hiyo ilipelekea kuelewa wasichana kwa undani zaidi. Nikajua wasichana wanapitia changamoto gani, wasichana wanapenda nini, wasichana wanakwama wapi, kama msemo wa mjini siku hizi ulipo. Na hicho moja kwa moja kilinipelekea mimi kuanza kuwaza, nawezaje kumsaidia msichana mwenzangu. Na hapo hapo nilipokuwa Jangwani kulikuwa na changamoto nyingi. Kuna boarding na kuna day. Inawezekana ukafanya kitu mtu asione, tunasema impact yake leo, lakini kumbe kesho kikamsaidia. Kesho akaelewa kwa nini jana nilipata ushauri fulani. Na kwa hiyo naweza nikasema safari yangu ya kumlinda msichana ilianzia Jangwani kutokana na mazingira ya kuzungukwa na wasichana.
Da Vanessa, ukizungumzia masuala ya msichana, kwa sababu tumetoka kwenye mtoto wa kike, lakini mtoto wa kike ndio bado msichana, baadaye atakuja kuwa na bado ni mwanamke, baadaye atakuja kuwa mama mpaka bibi na kila kitu.
Ndio. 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 Ni kweli.
Matatizo yao ni mengi, lazima uwe na nyanja moja unaizungumzia. Mtoto wa kike kwenye ukombozi wa kupata elimu, mtoto wa kike kwenye ukombozi wa kutokukeketwa, mtoto wa kike kwenye ukombozi wa ndoa za utotoni, mtoto wa kike kwenye malindo na ubakaji.
Ndio.
Hiyo ni dhana kubwa sana. Tupige ile hit the nail on the head. Tupige ile, yani tunataka tuzungumzie mtoto wa kike tunaanzia wapi? Sababu hata kuna chekechea, shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu na PhD.
Ni kweli. Ni kweli.
Tunaanzia wapi kumlinda mtoto wa kike?
Sawa sawa. Tunapoongelea kumlinda mtoto wa kike au tunavyosema empowering the girl child kwa Kiingereza, tunamaanisha nini? Ninaweza nikasema ni kumpa nguvu au uwezo au kumjengea mtoto uwezo ili pale ambapo anaona anashindwa aweze kuweza. Na huwezi kujua unampa vipi mtoto nguvu au unamjengeaje mtoto wa kike uwezo kama hujajua tatizo lake, kama ambavyo umekwisha kusema. Kwa hiyo labda nikiongelea kwa mimi, nilivyogundua kwamba huwezi kumjengea mtu uwezo mpaka umejua tatizo lake. Nimekuwa sehemu mbalimbali nikifanya hizi harakati za kumlinda na kumtetea mtoto wa kike. Kwa hiyo kila sehemu ninapoenda, kitu cha kwanza ambacho huwa ninakifanya ni kugundua tatizo. Kwa sababu huwezi kuwa na jibu au huwezi ukasema kwamba ninatafuta jibu kama sijajua tatizo ni nini. Kwa sehemu mbalimbali nilizokuwepo, mahitaji na matatizo au changamoto ambazo mtoto wa kike anapitia zinatofautiana kwa kila sehemu. Kila sehemu unayoenda unaweza ukakuta changamoto hii. Leo Dar es Salaam, changamoto za watoto wa kike wa Dar es Salaam sio sawa sawa na changamoto za watoto wa kike wa Mtwara.
Ungekuwa unasema changamoto za kiza mtoto Dar es Salaam ni hizi na hizi na hizi, na changamoto za kiza mtoto wa Mtwara ni hizi na hizi na hizi.
Kwa hiyo nitapenda kuongelea changamoto mbalimbali ambazo nimekutana nazo kwa sehemu zote ambazo nimefanya Kutetea haki au kulinda watoto wa kike. Na nimepata nafasi ya kufanya hata kwa kimataifa zaidi na hapa ndani. Kwa hiyo safari yangu ya kupigania ndoto na haki za mtoto wa kike ilianza rasmi nilipoenda kujiunga na masomo yangu ya elimu ya juu nchini India. Huku nikiwa nasoma, ndani mwangu tu, nafikiri kwa sababu hicho kitu kilishajengeka tangia Jangwani, nikawa nina uwezo wa kuona tatizo kwa msichana. Kwa hiyo changamoto za India zilianzia pale ambapo siku moja tuliambiwa tusiende darasani kwa sababu kuna binti amejiua kwa sababu ya boyfriend. Nilishtuka kama walivyoshtuka. Na okay, kwa hiyo watu walienda kwenye msiba, na nilivyorudi nyumbani hicho kitu yani niliwaza sana.
Mawazo.
Kwa sababu kwanza Wahindi wanaendaga shule kwa umri mdogo sana. Unaweza mkawa chuo lakini unasoma na mtu wa miaka 17, 18. Kwa hiyo mimi akilini mwangu sasa nikawa najiambia, mtu ambaye hujafikisha hata miaka 20 unawezaje kujiua kwa sababu labda ya boyfriend tu? Na nikasema okay, naomba niendelee kuangalia undani wa hili tatizo. Nikajaribu kuuliza watu Wahindi sasa, wenyewe wakawa wanasema hamna, hichi kitu ni cha kawaida. Watu kujiua ni cha kawaida sana. Yaani mtu, wazazi wako wanaweza wakaamka asubuhi, wakaingia chumbani kwako, wakakuta umejitundika, wakiangalia simu wanakuta message au umewacheki karatasi kwamba nimejiua kwa sababu.
Kwa hiyo inabidi wazee watoto wengi sana, kwa sababu mmoja akifa una wengine wa kufariji.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo hiyo ni tatizo nikawa tayari nimeligundua. Na nikawa sasa nasema hapana, inabidi lazima kuwe na mtu, kwa sababu kama ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea miaka mingi yote hiyo, lazima kuwe na mtu ambaye atasimama kuwasaidia. Inawezekana wanajiua kwa sababu hawajui uthamani wao. Kwa sababu huwezi ukaniambia Blandina, yani leo umetoka huko, wewe unajitambua wewe ni nani, mkaka tu kukuambia kwamba sikupendi ikawa ni sababu kubwa wewe kuamini kwamba kwa sababu huyu mkaka ameniambia hanipendi, sina sababu ya kuishi. Wakati kuna maisha zaidi ya mahusiano. Kuna vitu vingi sana ambavyo mtu anaweza akafanya zaidi ya mahusiano. Kwa hiyo nikajua kwamba tatizo limeanzia kwenye wasichana kuto kutambua uthamani wao. Na nafikiri pia hii imechangia na tamaduni. Tamaduni za wenzetu, mimi nilikuwa nashangaa mpaka chuo, wasichana mnakaa kivyenu na wakaka wanakaa kivyenu, sio kama Tanzania. Kwa hiyo wasichana wakawa wanakuwa na ile hofu kwamba wanaume sio watu wazuri. Kwa sababu hata darasani yani hutakiwi kuonekana umekaa upande wa wanaume. Sijui group discussion kama huku Tanzania hakuna. Group discussion unafanya na wasichana wenzako. Nilishangaa.
Lakini ni kweli, mimi nakumbuka mimi nikisoma shule nikija namba 1 nilikuwa napigwa. Kwa nini nimewashinda?
Kwa hiyo unaona ni culture nafikiri ambayo ipo sehemu nyingi duniani. Kwa hiyo nikagundua kwamba tatizo kwa wasichana wa India sasa ni kuto kutambua uthamani wao. Na mimi kama mimi nitafanyeje, na kwa sababu nataka kuwasaidia. Kwa hiyo nikachukua uthubutu wa kuandika project proposal. Niliamua kufanya project ya nikaita Vanessa and the Girls, yani Vanessa na wasichana. Nikaandika nini nadhamiria kufanya kwa Vanessa and the Girls. Nikaandika project proposal, nikatafuta ni watu gani nawalenga. Nikagundua kwamba nawalenga wasichana ambao wako mavyuoni, ambao bado wako shule, kuanzia shule ya msingi, sekondari na vyuo. Kwa sababu naamini msingi mzuri ukijengea wakati bado uko mdogo, utakuwa nao. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Angali mbichi.
Kwa hiyo nakumbuka nikapata nafasi, nikaenda kwenye serikali za India, za jimbo nililokuwepo. Nakumbuka ilikuwa ni wizara ya elimu. Kwa sababu nikajua kama nadili na shule, basi moja kwa moja mtu wa kumfikia ni wizara ya elimu. Na nikapata nafasi Ya kuonana na maafisa elimu wa hilo jimbo, nikawapa proposal yangu, na baada tu ya wiki walinijibu, walinipokea, wakanipa kibali. Nakumbuka walichoniambia tu kwamba hatuwezi kukupa funds kwa sababu hii ni project yako, lakini tutakusupport. Nikamwambia sawa, na kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa kweli natamani kufanya, nikasema nitatumia pocket money yangu kuwasaidia. Ndio. Kwa hiyo nikapewa listi ya shule, nikapewa na vibali, listi za shule zote zilizokuwa kwenye hilo jimbo. Na kwa sababu mwenyewe nilikuwa nasoma chuo, kwa hiyo nilijiambia kwamba nitatafuta siku moja kwa wiki nitakuwa naenda kwenye shule. Naweza nisizimalize shule zote, lakini hata nikifanikiwa kufanya kwa shule 10, wasichana nitakao kuwa nimeongea nao watakuwa ni mabalozi kwa wengine. Kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo. Kweli nilifanikiwa. Nakumbuka nilikuwa napeleka vibali kwenye shule, vibali kutoka hiyo wizara ambayo walinipa, na nikawa napokelewa. Nikawa napokelewa, naongea na wasichana. Kwa hiyo nikawa nawaandalia notes kuhusiana na kujitambua, ama kwa Kiingereza tunasema self awareness. Ninaweza kusema kilikuwa ni kitu kipya kwao, kwa sababu unaenda kwenye shule hata walimu wanashangaa, unataka kuongea na wasichana? Na majibu mengi nilikuwa napokea ni kwamba hatunaga watu wanaofanyaga hivyo, lakini karibu, kwa sababu ni kitu kizuri. Kwa hiyo tutatamani watoto wetu wanufaike. Kwa hiyo nilikuwa napokelewa. Ni shule chache sana labda nilikuwa na kutana na misuguano, nafikiri na hiyo ilisababishwa tu kwa sababu ya race na ubaguzi na vitu kama hivyo. Lakini kwa kiasi kikubwa ilifanikiwa. Na baada ya India nilikaa kama miaka 4, nikarudi Tanzania. Nilivyorudi Tanzania, unajua baada ya shule unaingia kwenye ajira, unajitafuta. And baada kama ya kufanya kazi kwa mwaka mmoja,
Ndoto bado ile ya mtoto wa kike iko kichwani kwako.
yani haijawahi kufa. Baada kama ya mwaka mmoja, nikawa sasa najiambia nipo nyumbani. Na kuna msemo unasema kwamba charity begins at home. Kwa hiyo nikajiambia kwamba lazima nifanye kitu nyumbani. Kama niliweza kufanya India, kwa nini nisiweze kufanya nyumbani? Nikawa sasa najitafuta au natafuta namna ya kuanza, nifanyeje? Ni wapi niweke focus yangu zaidi? Nikasema nirudi Jangwani kwa sababu ni nyumbani.
Of course.
Na kweli nilipata nafasi ya kurudi Jangwani. Nikatafuta baadhi ya marafiki zangu ambao tulisoma wote miaka hiyo, tukakubaliana kufanya semina. Kwa hiyo tukaenda kwa uongozi wa Jangwani na walitupokea kwa sababu ni nyumbani. Nakumbuka tukawa na session moja na wasichana, na ilikuwa tu ni kama dada na mdogo wake wanaongea. Vipi changamoto? Nafikiri hii miaka hivi karibuni kukawa na kama ufaulu ukawa umeshuka Jangwani. Kwa hiyo hilo tukalichukua kwa uzito, tukasema hapana, lazima tujue shida ni nini. Kwa hiyo tukawa na session ya kuongea, kujua tatizo, kwa nini ufaulu umeshuka, ni changamoto gani mnazopitia. Na kwa kweli naweza nikasema kwa upande wa shule za mjini ikiwemo Jangwani, changamoto yao kubwa ni usafiri. Na napenda kuipongeza serikali au uongozi wa shule ya Jangwani, wamejitahidi, sasa hivi hakuna tena shift.
Da Vanessa, ukizungumzia shift, ITV ni super brand, inaangaliwa kote.
Ndio. Sawa.
Fafanua.
Nikiongelea shift namaanisha mpishano wa muda wa masomo kwa shule. Kwamba kuna wanafunzi wengine wanaingia asubuhi mpaka mchana na kuna wengine wanaingia mchana mpaka jioni. Na hiyo ilikuwa changamoto kivipi? Kuna mwanafunzi labda anakaa Madale, Gongo la Mboto ndani ndani, lakini anasoma Jangwani. Kuna mwanafunzi labda anakaa Kibamba, lakini anasoma Jangwani. Huyu mtoto akiingia kwenye shift ya mchana, akitoka jioni mpaka aje kufika nyumbani ni saa 3, saa 4 usiku.
Anatakiwa kufanya kazi za nyumbani, anatakiwa kupumzika, anatakiwa kusoma yale ambayo amekwisha kufundishwa. Kwa hiyo muda unakuwa ni hafifu kwao, na hiyo inakuwa ni changamoto katika kuendelea kwao kimasomo na ufaulu wao unaathirika moja kwa moja.
Dada Vanessa, tupe harakati zako za kumkomboa mtoto wa kike Tanzania sasa baada ya hayo yote.
Kwa hiyo baada ya kurudi nyumbani na kwenda Jangwani kufanya hiyo session, nikakutana na marafiki zangu wengine watatu ambao wao walikuwa ni kama wadogo zangu wa shule. Na katika kuwasaidia wakati bado tuko shuleni, wakaona ni vema kwamba kwa nini tusiendelee kufanya kitu kwa ajili ya jamii kwa ujumla, kwa sababu wao sasa hivi wako vyuoni. Kwa hiyo tukaunga kikundi cha wasichana wanne na tukapata taasisi, shirika lisilo la kiserikali ambalo walitupokea, wakapokea ombi letu, maana tuliwapelekea maombi ya kufanya projects Dar es Salaam. Hiyo shirika lisilo la kiserikali, yani Africaid, lenyewe limebase sana kwenye mikoa ya Arusha na Moshi. Kwa hiyo sisi tuliwapelekea maombi ya kufanya projects kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Kwa sababu baada ya kutoka Jangwani nikasema, Jangwani iko mjini, kila mtu anaiona. Utasikia leo sijui kiongozi gani ameenda Jangwani. Lakini kuna sehemu hazifikiki. Na tukazitambua hizo sehemu, na sehemu hizo zilikuwa ni Pwani sana sana. Tunapoongelea mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, Pwani tunaongelea Kibaha, Pwani tunaongelea Kisarawe. Kwa hiyo tukapata nafasi ya kuanza Kibaha. Tukaandika ombi letu, tunataka kufanya nini kwenye jamii yao. Tukagundua matatizo ya Kibaha. Kwanza, watoto wengi wanazaa bado wakiwa nyumbani. Kwa hiyo changamoto za Kibaha, tukagundua kwamba watoto wengi wanazaa bado wakiwa hawajamaliza shule. Kwa hiyo shule inakuwa imeikatishwa na mimba za utotoni.
Sababu yake nini? Ni mila na tamaduni zao, ama wanachezwa ama wanafanywa nini?
Yes. Yes. Ni kweli kabisa. Mtoto akifikisha tu umri fulani, wao wanaamini kwamba hatakiwi tena kuendelea na shule, anatakiwa kuolewa. Na sasa wakishajifungulia nyumbani, tukagundua kwamba ni kama maisha yao yanaishia hapo. Kwa sababu anakuwa tu mama wa nyumbani, anaendelea tu kuwa labda na mwanaume mwingine hata sio yule ambaye amemzalisha, wala hana kitu chochote cha kumuingizia kipato. Kwa hiyo tulivyogundua hiyo changamoto, tukaona kwamba tunawasaidiaje hawa wasichana. Na tukaamua kuanzisha programs ambazo zinaongea na wasichana kuhusiana na ujasiriamali, lakini pia umuhimu wa kukaa shuleni kwa wale ambao bado wako shule na hawa ambao tayari wameshajifungulia nyumbani, ni jinsi gani bado wanaweza kuendelea na shule, lakini ni jinsi gani ambavyo wanaweza kupata kipato kwa ajili ya kujisaidia wao na watoto wao. Kwa hiyo tukaandaa kongamano ambalo lilileta waongeaji mbalimbali. Alikuja akaongea na wasichana wetu ni namna gani ambavyo huhitaji mtaji mkubwa sana kuanza biashara, kwamba unaweza ukaanzia biashara yako nyumbani na hiyo ikakusaidia wewe kukuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikakusaidia wewe ambaye umezaa tayari kujikimu maisha yako wewe na mtoto wako. Kwa hiyo tukafanikiwa kufikia wasichana karibuni 300 kwa wilaya ya Kibaha, na impact yake ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu baada ya hapo tulikuwa na wasichana ambao walianzisha biashara zao, kwa sababu wengine tuligundua pia wana vipaji. Kwa mfano, kusuka nywele, kusuka mikeka, kufanya biashara za magenge, na wengine tukawapatia mitaji midogo midogo. Kwa mfano, tuna wasichana wawili ambao wameweza kuanzisha magenge Kibaha. Na tukirudi upande wa wanafunzi shuleni, tukawa tunawasaidia pia ni namna gani ambavyo wanaweza kuepukana na vishawishi. Na hili tuliongea sio tu na wanafunzi, lakini pia wazazi wao na walezi wao, Kwa sababu tukaja kugundua kwamba wazazi na walezi wana impact kubwa sana kuchangia haya maisha ya mtoto yatakuwaje. Labda mtoto anahitaji pesa ya matumizi, sio pesa kubwa, labda shilingi 1000 kwa siku. Unakuta mzazi anamwambia, ah, bwana sina. Kila siku. Leo hii kesho ametokea bodaboda.
Na ni kweli mwingine kwa familia ni kupewa mtoto wa kike shilingi 1000 wakati 1000 inalisha familia nzima.
Na ndo sasa hiyo inapelekea kwamba kesho na kesho kutwa mtoto amekutana na bodaboda, amesimamishwa njiani, bodaboda amemdanganya kwa pesa ndogo sana, na mtoto amerubunika na maisha yake yanaharibika namna hiyo. Kwa hiyo tukaenda Kisarawe na kwenyewe tukapokelewa vizuri kabisa. Na changamoto za wasichana wa pwani ni zile zile. Watoto wanajifungua kwa umri mdogo, kwa hiyo shule inaishia hapo.
Malezi yanaanziwa wapi? Hapo mnakuta wako shuleni, nyumbani ni vipi? Ni mwalimu, ni mzazi? Tuweke huo muunganiko.
Kwa hizi wilaya zetu za pwani sana sana naweza nikawasema wazazi na walezi. Kwa nini nasema wazazi na walezi? Haoni umuhimu wa shule kwa mtoto. Yeye anaona tu mtoto wake akishafikisha umri labda wa miaka 16, sijui 15, anachezwa, anaolewa, anazalishwa. Au wengine hata hawaolewi, wanachoropoka tu kwa sababu si wanaona mbona dada anafanya, mbona shangazi anafanya, mbona mama mdogo anafanya. Kwa hiyo na mimi naweza kufanya, nimeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo unakuta hata kile ambacho anafundishwa darasani hakimsaidii, kwa sababu kesho na kesho kutwa amekutana na warubuni ambao wanaweza kumrubuni kwa shilingi 5,000, shilingi 2,000. Kwake ni kitu cha kawaida, anahitaji hiyo hela. Ukiangalia akirudi nyumbani saa nyingine labda hamna chakula au kila siku ugali. Ah, hii 5,000 naweza nikaenda kula chips. Kwa hiyo anashawishika kirahisi sana na maisha yao yanakuwa yameishia hapo. Kwa hiyo kwa Kisarawe pia tukaandaa semina, kwa sababu huwa tunaenda kwenye mashule, lakini ukiachana na mashule, walengo wetu pia ni hawa ambao wako mitaani, lakini maisha yao yamesimama kwa sababu wameshajifungua na wako na watoto wao. Na usipoweza kumsaidia huyu mtoto kesho, maisha yake yatakuja kuwa kama ya mama yake.
Da Vanessa, na wengi wa wasichana hawa ni wale wapweke, yani aliyewapatia mimba amewakimbia.
Anazalia nyumbani na anakaa hapo na familia yake, na yenyewe ni wale wale ambao wenyewe wana struggle kujikimu.
Alafu si ajabu ni mtoto kapata mtoto.
Na ndio inavyokuaga dada Blandina. Kwa hiyo tunavyokuwa tunaandaa semina sio tu za mashuleni, tunahakikisha tunawafikia hata wadada ambao wako mitaani. Na tunawafikiaje? Tunaenda nyumba kwa nyumba na tunaenda kwenye uongozi wa wilaya, wanatupokea, tunafanya semina. Na nikiongelea impact ya Kisarawe, sio tu kwa upande wa wanafunzi, lakini pia hata hawa wadada wa mitaani, ninaweza kuongelea kikoba ambacho amekianzisha. Hao wasichana sasa wa mitaani, baada ya kuongea nao na kuwapa semina, wameanzisha kikoba. Tukaelezea umuhimu wa kuwekeza, kwamba leo umeweka shilingi 3,000, baada ya wiki unakuwa umekusanya kiasi fulani cha pesa ambacho unaweza kukitumia kama mtaji wa kuanzisha biashara yako mwenyewe. Huku biashara yako inaendelea, unaendelea kufanya marejesho. Kwa hiyo mnasaidiana mwisho wa siku nyinyi kwa nyinyi. Na nashukuru walikipokea na kikoba bado kinaendelea, lakini pia tuliwatafutia pia mtu ambaye anatengeneza sabuni. Kwa hiyo tukawapa ujuzi wa kutengeneza sabuni, na mtaji wa kutengeneza sabuni ni mdogo sana. Kwa hiyo na wenyewe wamelipokea na wapo baadhi ambao tayari wameanza.
Da Vanessa, by the way, kuna fursa nyingine 442 ya halmashauri yaijua, 4% za wanawake, 4% za vijana, 2% za watu wenye ulemavu. Umezungumza sana kuhusu wasichana. Wasichana wenye ulemavu unawahudumia, unajua changamoto zao, wenyewe umewabeba vipi? Kwa kumalizia.
Tukizungumzia wasichana wenye ulemavu, kwanza hawa ni wasichana ambao nimekuwa nao Jangwani pale, yani wapo wengi sana. Kwa hiyo kwa kukaa nao tu kwa huo muda ambao nilikuwepo Jangwani, nilielewa changamoto zao, ugumu wao na namna ambavyo wanajitahidi ili kuweza kuishi maisha kama watu wa kawaida. Kwa hiyo tunavyoenda kufikia mashuleni, na hao wasichana pia unawakuta. Kwa hiyo na wenyewe wanakuwa ni sehemu ya wale wasichana wengine wote. Sio kama tunakuwa tunawatenga labda Hawa ni special case, hawa hapana, tunawafikia wote.
Na mpaka wafike shuleni wamepata fursa.
Kuna project nyingine nyingi zipo njiani zinakuja za kufurahisha, na vipaumbele vyetu bado vitaendelea kuwa mtoto wa kike.
Asante sana dada Vanessa, na nikupongeze kwa kazi nzuri unaifanya kwa sababu ni nafasi ya kwenye jamii. Mtazamaji, umeelimika, umenufaika. Kama ulikuwa unafanya ukatili kwa mtoto wa kike, tafadhali mtoto wa kike mkomboe. Mwisho wa siku atakuja kukukomboa wewe na atakupunguzia shida nyingi nyingi. Mimi naitwa Blandina Semu, pamoja na wenzangu tuanda kipindi hiki. Kwaherini kwa sasa, tuonane wiki ijayo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.